Utangazaji wa habari njema ni kipindi kinachokuletea ujumbe wa neno la Mungu kupitia usomaji wa vitabu na gazeti mbalimbali kama vile Forum aux questions, les éléments essentiels de la vie chrétienne, Le Seigneur est proche, La bonne semence, pia mafundisho mengine toka mikusanyo mbalimbali ya neno la Mungu. Mtumishi wako ndugu Héritier Kisoho.
CDBB Minova inapatikana pa Minova kwenye senta ya biashara, barabara kuu ya kwenda Bukavu, kwenye jengo On the Grounds lake Herema chini ya mbali. CDBB Minova inashirikiana na CDBB zifuatazo: Goma, Kichanga, Bunia, Putu, Mambasa, Mayuano, Biakato, Beni na Butembo. Mtumishi wenu ndugu Ladislas Ndakola.
Fuateni kipindi chako cha utangazaji wa habari njema kila siku ili ufaidike ndani mwake na mafundisho kuhusu kumfuata Yesu Kristo, pia kujengwa na neno la Mungu. Mtumishi wenu ndugu Gilbert Bando.
Mungu anawapa lililo njema. Mwokozi. Leo amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi aliye Kristo Bwana. Luka sura ya 2 kistari ya 11. Yesu Kristo ambaye Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Hakuna wokovu katika mwingine, kwa sababu hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa watu wapate kuokolewa nalo. Matendo ya Mitume 4 kistari ya 10 hadi 12. Neno hili ni la kuaminiwa, nalo linastahili kukubaliwa kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja katika dunia kuokoa wenye dhambi. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza kistari ya 15. Uhakika wa kukaribishwa vizuri. Sitatupa nje yule ambaye anakuja kwangu. Yohana sura ya 6 kistari ya 37. Usamehe wa dhambi. Mjue basi ya kwamba kwa ajili yake, yaani Bwana Yesu Kristo, usamehe wa dhambi umehubiriwa, na ya kwamba kila ambaye anaamini anahesabiwa haki. Matendo ya Mitume sura ya 13 kistari ya 38 hadi 39. Kama tukikiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki kwa kutusamehe dhambi zetu na kutuosha kwa maovu yetu. Yohane wa kwanza sura ya kwanza kistari ya 9. Uzima wa milele. Mungu alitupa uzima wa milele na huu uzima uko ndani ya mwana wake. Aliye na mwana ana uzima, yeye asiyekuwa na mwana hana uzima ndani yake. Nimewaandikia maneno haya kusudi mjue ya kwamba mna uzima wa milele ninyi ambao mnaamini jina la mwana wa Mungu. Yohana wa kwanza sura ya 5 kistari ya 11 hadi 13. Pumziko la Roho. Kujeni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa, nami nitawapumzisha. Mathayo 11:28. Shauri na uongozi. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayopitia. Nitakushauri nikiwa na macho juu yako. Zaburi sura ya 32 kistari ya 8. Utukufu wa milele. Mungu aliwaita kupitia injili yetu kusudi mupate utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Watesalonika wa pili sura ya 2 kistari ya 14. Lakini Mungu wa neema yote aliwaita kwa utukufu wa milele ndani ya Kristo Yesu. Petro wa kwanza sura ya 5 kistari ya 10. Nyumba ya mbinguni. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnaamini Mungu, mniamini mimi vile vile. Katika nyumba ya Baba yangu mna makao mengi.
Kama sivyo ningaliwaambia ninyi, ninakwenda kuwatengenezea ninyi pahali. Na kama ninakwenda kuwatengenezea ninyi pahali, nitakuja tena, nitawakaribisha ninyi kwangu, ili pahali ninapokaa mimi mkae vile vile. Yohana sura ya 14 kistari ya kwanza hadi kistari ya 3. Namna gani kujiweka tayari kwa hii zawadi? Inabidi kusikia, kutubu na kuamini. Tegeni masikio yenu na mje kwangu, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Isaya 55 kistari ya 3. Tubuni basi mgeuke, ili zambi zenu ziondoshwe. Matendo ya Mitume sura ya 3 kistari ya 19. Amini Bwana Yesu nawe utaokolewa. Matendo ya Mitume sura ya 16 kistari ya 31. Kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye anayesikia neno langu na kumwamini yeye ambaye alinituma ana uzima wa milele, na hafiki kwa hukumu, lakini amepita kutoka mauti kuingia uzima. Yohana sura ya 5 kistari ya 24. Kuamini Yesu Kristo. Bila shaka unapatikana miongoni mwa wale wanaoamini Mungu, lakini labda ni Mungu unayemuona kwa namna yako. Mungu mwema asiyejali na madhaifu yako, aliye mkali kwa makosa ya wengine, Mungu yule anayehakikisha uwepo wake kwa fahamu lako, ila unayependa awe mbali yako iwezekanavyo. Biblia inasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na wanatetemeka vile vile. Yakobo sura ya 2 kistari ya 19. Hiyo ndiyo hali ya mashaka wengi wanaoamini Mungu wanajikuta ndani yake. Wengine wanaongeza wa kusema, nina imani yangu na dini yangu, mimi ninaishi hata mafundisho ya dini yangu. Angalisho, sadiki ni neno pana, linaweza kuwa na tafsiri nyingi na kwa hiyo la hatari. Kila mtu ana sadiki lake lisilojulikana vizuri, anaweka ndani yake kila kitu anacho. Si dini. Dini ni neno rahisi lisilokuwa na matatizo, linakusanya kanuni na matendo yanayoweza kuhesabiwa pasipo kutaka kwa mtu binafsi. Ubatizo, kuvunja mkate, ndoa, mazishi, sherehe nne zinazotosha ili uwe na dini ya kuheshimiwa ama nzuri. Kweli si jambo gumu, yanatosha kutoa siku 4 za maisha. Na tunaona ya kwamba ile siku ya 4 si yetu. Zile tatu za kwanza zinasindikizwa na karamu katika jamaa, kula vizuri na zawadi nzuri mbalimbali, na mwisho unabaki Mkristo mwema. Ni rahisi kweli, sivyo? Hakika ni udanganyifu mtupu. Imani. Ulizo linalofaa kuuliza ni hili: ni nani tunayemwamini? Linaenda mbali kuliko tunavyowaza. Tukiamini Mungu wakati anaposema, ndipo Biblia yote inasimama kwa nguvu kutuhakikishia kwamba ndilo neno la Mungu. Mungu anasema, anayoyasema si kweli? Si yeye mwenyewe anayeweza kusema kweli? Kuwa na shaka kwa neno lake, yaani Biblia, ni kumfanya kuwa mwongo. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu ameushuhudia mwana wake. Yohana wa kwanza sura ya 5 kistari ya 10. Mungu anashuhudia mwana wake katika neno lake, na mtu ana uwajibu wa kupokea ushuhuda huo, kumpokea mwana wake Hiyo ni tofauti na sadiki tupu na sura ya dini tupu. Hiyo inaitwa imani. Basi imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Waroma sura ya 10 kistari ya 17. Msimamo kwa imani. Hakuna imani ya umati wala imani ya jamaa. Imani ni msimamo wa kila mtu binafsi unaomuomba mwenyewe kunyenyekea na kupatikana kwa nafasi ambayo neno la Mungu linamuonyesha, nafasi ya kiumbe mbele ya muumbaji wake na nafasi ya mwenye dhambi mbele ya Mungu mtakatifu. Kwa kuwa ni Mungu ndiye anasema, imani inanyamazisha mawazo na hisia za mtu. Imani inapokea ile yote ambayo Mungu anayasema juu ya mtu na kwa mtu. Inapokea lile ambalo Mungu anasema juu ya Yesu Kristo. Inafundisha kujua moyo wa mtu ni mbaya na usioweza kuponywa na moyo wa Mungu ni nini, unaojaa mapendo, huruma na msamaha. Imani ina akili, inavumilia, inatii, inahukumu yaliyopita, inapokea leo na kuelekeza macho kwa siku zinazokuja ambazo zitaipatia sheria. Uhakika wa imani ni kwa kila mtu aishie ndani yake, inafundishwa na Mungu, sio na maagizo ama mila za wanadamu, na kwamba yeye ni Mungu wa hukumu na tena yeye ni Mungu wa neema wakati wa sasa. Imani ni kumjua binafsi Mungu aliyejifunua katika mwana wake, kumjua Mungu anayesema, anayesikia na kujibu. Imani ni uhusiano hai pamoja na Mungu ambaye amekuwa Baba wetu na pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye mapendo na ukubwa wake vinatambulikana kwa imani vile vile. Imani inapata hakika hizo katika neno la Mungu. Lile neno la imani tuhubirilo, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokolewa. Basi tukiishi kuhesabiwa haki itokayo katika imani, tuna amani pamoja na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Waroma sura ya 10 kistari ya 8 hadi ya 9 na Waroma sura ya 5 kistari ya 1. Imani iliyo ya mwana wa Mungu aliyenipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Wagalatia sura ya 2 kistari ya 20. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Waebrania sura ya 11 kistari ya 6. Imani hiyo unayo? Ni uwajibu wako wewe binafsi unayetusikiliza saa hizi. Ilikuwa kipindi utangazaji wa habari njema kilichoandaliwa na POCC, Promotion des Œuvres Chrétiennes du Congo, c'est Bible Minova. Simu ya mkononi 0 kenda 75 033 kenda kenda 1. Email centre.diffusionbible@gmail.com.